Info Channel. Subscribe now.
Brian, GanganaInfoChannel, TBC International, na leo studio niko na KINGS MUSIC, right? Yeah, niko na ABDUKIBA, kuna Kituga, K-Tuga, right?
K2.
Alafu K-Tuga.
K Tuga.
Alafu kuna Kili na Kid, Chili, Chidi.
Kili. Chi. Chidi. Chidi.
Kwa hiyo kuna Chidi, K-Tuga, Kili na ABDUKIBA.
Yeah. K Tuga. Kili.
Bye. Mambo vipi?
Poa poa.
Karibuni bwana.
Asante sana.
Kwa mara ya kwanza?
Yeah.
Kwa mara ya kwanza, okay. Sasa tumeona wimbo wenu mpya unaitwa Mwambie Sina. Ulivyotoka kwanza watu wengi walikuwa wanahisi labda utakuwa ni mziki fulani hivi kama wa mbele mbele hivi, kama ushanielewa, ni mziki fulani hivi classic, tukitegemea kama afro pop ama kama mduara mduara hivi, unajua ile ambao wasichana wanaweza wakacheza. Ni kitu gani hasa ambacho mlikifikiria mkaona right now hii kazi yetu ya kwanza tuisukume ambayo ina agenda ya namna hii? Kwa nini tusipeleke labda afro pop au tusitengeneze mziki ambao watu wengi ambao wangeweza kuexpect yani, umeona? Kwa nini tuende na aina hii? Kwa nini ilikuwa ni
Sababu ya kwa hivyo tulitaka kutengeneza mziki fulani hivi ambao kwanza unaitambulisha Bongo Flava.
okay.
Ile tuliofanya ni Bongo Flava, hatukutaka kwenda huku wala kule kwa sababu tunaamini mziki umebadilika. Na mziki umechange kwenye aina ya nyimbo ambazo nyingi zinatoka. Ila tumetaka kuitambulisha Bongo Flava kwa mara ya pili, that's why tukarudi hivi kuja na mziki wa aina ile.
Okay. Huu mziki umekamata sana wamama au wanawake kwa kiasi kikubwa, tofauti na agenda nyingine ya kiume, umeona? Je, ndio ilikuwa malengo yenu kusema sasa hivi sisi tunaanza kuteka kwanza soko la wanamama, wanawake?
Always, always, popote ladies first.
Okay.
After na mimi naamini kwamba mziki ni wa wanawake na watoto.
Okay.
Wanaume sisi ni watu wa kushawishiwa tu kupenda kitu. Sijui kama unanielewa.
Yes.
So ulichokisema nadhani ni sahihi kwa sababu ndipo tulipomaanisha kwamba tumewaimbia wengi wao ni wanawake. Wanaume watashawishiwa tu kuupenda mziki wetu.
Okay.
Yeah.
That's nice. KINGS MUSIC ni record label, ni kundi ama ni kitu gani?
Record label.
Ni record label.
Record label.
Kwa nini sio kundi?
Ya, kila hapana, KINGS MUSIC sio kundi kwa sababu kwanza sisi unajua kila mmoja anafanya kazi kimpango wake. Huyu Chidi ana nyimbo zake, karibu na K Tuga na nyimbo zake, Abdu na nyimbo zake, mimi na kazi zangu pia ambazo nimefanya. Kwa hiyo hizi ni project tu ambazo zipo. Umeona? Ni project tu ambazo zipo. Tumeona kwamba project hii acha tuiachie iende, lakini baadaye utamsikia Chidi, utamsikia K Tuga, utanisikia mimi, utanisikia anytime from now. Kwa hiyo hii ni record label, watu wasifikirie kwamba ni kundi, kwamba kila project inayotoka basi ni tunaimba wote. Hapana. Lakini ni project endelevu. Tunaweza tukatoa kila mmoja akaimba nyimbo yake nini, lakini baadaye tena utasikia tena tupo wote.
Okay. That's nice.
Ni kitu kama hicho.
Wewe unahisi wewe kama msanii kwenye kundi la KINGS MUSIC, wewe unahisi unafaa sana kwenye muziki wa aina gani? Afro pop, Bongo Flava kama wewe ulioifanya? Je, una rap ama unafanya aina gani ya muziki?
Mimi naweza kufanya style nyingi lakini sio kurap.
Okay.
Style nyingi za muziki kwa sababu pia mimi ninaweza kutengeneza muziki.
Okay.
Yaani mimi ni music producer, naweza kuproduce muziki.
Okay.
So naweza kutengeneza afro pop, na country na muziki mingineyo. Yaani naweza nikafanya chochote, sio kurap lakini. Yeah.
Okay, that's nice. Kwa wewe ndo na rasta nyingi wewe. Rasta zako ndo ndefu.
Maneno hayo.
Maneno. Hayo ndio kweli kabisa. Bwana, appearance yako kwanza kabisa katika kundi la KINGS MUSIC, kwa sababu una rasta ndefu nini, ulikuwepo kwenye video, right?
Yeah.
Umepata comments gani kuhusiana na appearance yako kwenye video ya Mwambie Sina? Wamama wamekusifia sana, wadada wamekusifia sana, mtu amekwambia bwana nyoa bwana, ama unajua ilikuwaje?
Kuna watu ambao walikuwa wananijua zamani, labda nilikuwa nasoma nao, wengine wanasema ah, Kituga baadaye baadaye zinyoe hizo nywele. Hujaleta picha nzuri. Kuna wengine ba dread zimekupendeza sana. So unajua zile. Ah, kuna sehemu bwana ulikuwa kama ungestikisa tikisa hivi, ilikuwa hairuhusu ya kusema kutikisa hivyo. Comment ndo hizo tu.
Ilielekea wale kwambia utikise sana wakina mama. Wakina dada hao.
Hamna. Sababu useme kina kaka.
Kina kaka ngumu sana kumsifia eti ABDUKIBA. Niambie huyu wanaume wengi wamekusifia kwenye video. Pale ulipokuwa unacheza madebe, wangapi wamekusifia?
Mama zako kama wote yani.
Aya, unaona sasa. Bwana, ile clip ile sehemu ambayo unaimba ile kama ile uliandika wewe, nani aliandika ile?
Na ilikujaje mpaka sasa hapa sasa nahisi katika sehemu yangu mimi nitaweka hiki kidude hiki kwa ajili, yani purpose yake ilikuwa ni nini?
Kwanza kabla sijajibu huko, kwanza ni wasifu wasanii wenzangu au ni wasifu wasanii wangu.
Yeah.
Kiukweli kila msanii ana talent ya kuandika.
Okay.
Kwa kila part ambayo umeona msanii kaimba pale, nikachora yeye mwenyewe. Kwa hata kila ambacho nachokizungumzia mimi nilikiandika, ndio maana pale nikakiimba.
Okay. Bwana, ile video nzuri sana. Na kuna mdada mle ndani anaitwa, nahisi anaitwa Kayla, kitu kama hicho, au nimekosea? Mlimpataje yule? Kwa sababu yule dada ananifollow me Instagram na mimi namfollow. Kwa tunaona sasa nilivyoiona ile clip kwenye account yako, sababu kusema kweli naweza kuiona ile clip kwenye account ya ABDUKIBA. Unaona ile, sasa huyu mbona kama namjua huyu? Nikaona ni yeye. Sasa ananifollow, tunafollowiana, unajua ile. Mbona hata hajanishtua, oya mwanangu nitakuwepo kwenye, unajua ile. Mmempataje? Mmechukua muda gani? Siku tu mlimpigia tu, oya sisi tunataka uibuke, au ilikuwaje? Ilikuwa arranged vipi?
Natamani kulijibu lakini sina feedback nyingi ya kujua kwamba paka kafika, kwa sababu hilo swali kwa la uongozi. Unaweza kumuuliza meneja yangu pale akaweza kulijibu, kwa sababu yeye ndio alikuwa busy naye na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakamilika, tunaweza kumpata kwenye video.
Okay. Tuko na bosi Reba bwana. Ladies and gentlemen, nimeona bosi ametulia pale. Mambo vipi bosi? Uko fresh kabisa. Kabisa kabisa. Nimefurahi sana kukuona bwana. Bwana. Bongo Flava sasa hivi ina wasanii wengi sana ambao design kama wapo kwenye kundi au walikuwepo kwenye kundi wakasambaratika, si ndivyo? Na maswali mengi nahisi ambayo mmepata kuulizwa ni je, nani itatokea kama yale yale yaliyotokea kwa makundi yaliyopita? Mimi sitaki kuuliza hilo swali kwa sababu nahisi majibu tayari tunao wengi. Swali langu mimi ni kwamba katika makundi ambayo labda yalikuwepo yakavunjika, sawa, kwako wewe ABDUKIBA kwanza tutazunguka kote, au sio? Unahisi ni msanii gani kwa mfano alikuwepo katika kundi unahisi huyu katika lile kundi alikuwa ni mkali sana, na kama angekuwepo katika King Music ingekuwa namna hii? Ni msanii gani ambao unahisi aisha kwenye kundi?
Nirudia tena hilo swali sasa.
Kuna wasanii wengi ambao wapo kwenye makundi au kuna wengine makundi walikuwepo yakavunjika. Okay? Nahisi labda at least ya wasanii wachache unaweza ukaifahamu. Naweza sitaje. Na naomba unitajie msanii mmoja ambaye alikuwepo kwenye kundi likavunjika, unahisi labda angekuwepo katika Kings Music ingekuwa ni kali zaidi.
Kiukweli wako wengi na siwezi kuwazungumzia, ila Kings Music ilikuwa inahitaji wasanii ambao wachanga wanatoka from huko chini. Kwa hao ambao walikuwepo wapo, hata kama kungekuwa kuna nafasi, still Kings Music ilikuwa inahitaji msanii ambaye hajafanya kitu chochote na anahitajika kutambulishwa. So huyu ambao unayemzungumzia, hata kama angekuwepo, nadhani tungejua tu kwamba ni mzuri. Labda chingine ambacho tungependa kwake ni labda wazo la labda angekuwa na wazo ambalo tunaweza tukashare naye, lakini kusema kwamba angekuja kwenye Kings Music ingekuwa vizuri, of course Kings Music iko vizuri na ipo kwa ajili ya kunyanyua vipaji, ila na sio kumchukua msanii ambaye tayari kashasikika.
Okay. That's nice. Oyo, uko tayari? Kwa mfano sasa hivi ukakutana na ENECK BELLA, si ndivyo? Alikuwepo Yamoto Band, right? Unamfahamu eh? Jamaa yule mabesi yule. Eh. Wewe ungemwambia ni part gani ya muziki ambayo aliimba wewe unaipenda mpaka sasa hivi? Nyimbo gani ambayo aliingiza sauti sasa, the guy was talented. Nani? Nyimbo gani?
Kwa nyimbo siwezi kuikumbuka sababu nilikuwa sio msikilizaji sana wa hizo nyimbo. Kuna ile nyimbo moja ilikuwa sio ni shanza kuisahau. Nyimbo moja hivi.
Wakati wako kwenye kundi? Wakati bado hapo kwenye kundi?
Kunde ele mama huyo.
Eh.
Ndio sehemu ile ilikuwa napenda sana.
Hiyo ndio sehemu kali zaidi.
Yeah.
Okay.
Hiyo sehemu nilikuwa naikubali sana sehemu hiyo.
Kwa wewe ni mwandishi, right? Lakini pia ni producer, umetoka kuniambia hapa. Ni producer, kuna wengine ma producer hapa, ni wewe tu. Ni wewe tu. Ni nyimbo gani ambayo ushawahi kuproduce kabla hujaingia kwenye Kings Music na bado iko ndani una wish itoke? Taja hata jina.
Zipo nyingi. Zipo nyingi sana ambazo na wish zitoke.
Yeah.
Kuna Everything I Do. Unaona bwana, zipo nyingine ambazo zimevuja, ni kali sana. Hata ukisikiza unasema, hata nikiwapelekea mjini saizi lazima oya oya, kwa sababu ngoma kali sana ambazo nimeproduce mwenyewe. Yeah.
Alikiba ilibidi awepo aliyosema nje ya uwezo wa kuweza kuwepo, si ndivyo? Kuna Moja na mitego kaiweka Instagram kwake, yuko yeye na Alikiba. Bro, kuna kitu gani? Kuna kitu kinakuja nini kutoka kwa Ali na Nay au Nay na Kings Music?
Sidhani, ila kwa sababu ni wasanii, unajua wasanii wanakutana popote. So mimi nadhani walikutana tu wakaamua ku make picha ambayo watafanya mafans wa Nay na Ali kujua kwamba walionana wakapiga picha. Ila what's going on sijui kinachoendelea.
Kuna nyimbo yako moja mwanangu, yani mimi nikisikia jina Abdu Kiba inanijia kichwani fast. Nimuombe Mungu kidela, dunia mapito. Ile ilitoka mwaka gani ile? Nikumbushe.
2014.
2014, tunaangalia miaka 4 nyuma, right? Dunia mapito kide. Kwa 2017 ushawahi kuperform hiyo nyimbo?
2017 Sheikh perform wimbo 2017.
2015 ushawahi kuiperform hiyo wimbo?
Yeah.
Okay. Ilikuwaje audience?
Hivyo yani, si unajua kwamba nilichokimba chenye kinajieleza na ni reality ya maisha ambayo yapo.
Kwa mfano kama sasa hivi unaamka au uko tu umekaa unashangaa notification zinaingia tu Instagram. Oya, Abdu njoo huku mwanangu, Kanye West naye anacheza nyimbo yako kama Kanye West alivyocheza wimbo wale wa Wizkid. Umeiona ile clip?
Sijabahatika kuiona.
Hujiona? Kanye West kaonekana anacheza wimbo wa Wizkid mwanangu. It's a big thing. Sasa kwa mfano leo unaamka unamkuta mtu mzima Kanye West ana vibe na Kidela au nyingine yoyote ile. Afu akasema oya tuonane. Wewe ukikutana na Kanye West sasa hivi anakuambia tutengeneze remix ya wimbo wako. Utachagua wimbo gani?
Sasa ni huu ambao umesema anaucheza ama remix ya wimbo wangu upi? Kwa sababu
Wote ule akakwambia tuchague wimbo wote, lakini katika list ya nyimbo zako wewe afu tutengeneze remix. Wewe utachagua wimbo gani wako?
wewe unahisi unazijua nyimbo zangu ngapi? Sije nikataja wimbo ambao mwingine wewe hujui.
Taja tu mwanangu, usiogope. Sio mimi mtangazaji. Faili za nyimbo ziko hapa. Mimi sasa tuna scan.
Mimi ningefanya naye Ayaya.
Ayaya. Okay. Kwa nini Ayaya?
Ayaya nahisi ni mziki ambao yani umekaa nje na ndani kote unasomeka. So nadhani mtu kama yeye pia vile the way ana burst mula angeweza kufiti.
Kings Music ni kundi la Kitanzania, lakini watu huliona likipiga hatua kwa sababu wakubwa wa kundi hilo nao wamepiga hatua. Nazungumzia East Africa na Afrika pamoja. Okay? Sasa nataka mnigusie tu kidogo, ni msanii gani ambao nyie mnahisi huyu inabidi tuanze naye kupiga
Tuanze naye kupiga.
kazi? Manager akasema bado mapema sana. Bado mapema? Ah, manager mfano tu.
Lakini swali lake mimi sijamuelewa bado.
Bado mapema sana kuanza kuzungumzia wasanii wa nje ambao tutaanza kupiga nao.
Okay.
Mipango iko.
Yes, kupiga naye kazi.
Unazungumzia collab sio na wasanii wa nje. Bado ya bado.
Kwa mfano kama sasa hivi kichwani tu kwa mfano da una huyu ni kalani kiyoto huyu anaweza akafaa nikimsikia na nilio na nilio tukiunganisha.
Lakini mimi bado sijafikiria hapa, mimi nafikiria huko.
Unafikiria wapi?
Yaani nafikiria kusogea mbele, bado sijafikiria hapa kwa sababu kama hapa watu wa kufanya nao kazi wapo, lakini nadhani niko kwa ajili ya kusogeza mbele sana mziki wangu, kuonyesha ni jinsi gani tunaweza tukaonyesha tofauti baina ya Tanzania na nchi yoyote whatever, kwamba tunaweza tukafanya kitu tofauti.
Okay. Kwa mfano kama msanii wa Kitanzania wa Bongo Flava akataka kufanya collab na kundi lenu, huwa anahisi anaweza labda akapata ugumu gani?
Hilo swala aliko upande wetu sisi wasanii, nadhani siku yote ambaye atajitokeza kutaka kufanya hicho kitu atasogezwa upande wa management, kwa sababu tutakuwa tuna say. Sisi tupo kama majalala tu, bwana leo una shift na yule bwana, leo utakuwepo hapa, bwana leo mna session ya kwenda kufanya wimbo sehemu fulani. Kwa hata wewe ukituhitaji sisi mmoja wetu au wote, nadhani utaingia upande wa management ndo utaweza kuzungumza nao kila kitu.
Kings Music na wimbo mmoja sasa hivi, right? Ambao umetoka, Mwambie Sina. Tanzania ina mikoa mingi sana. Eh? Ni mkoa gani ambao umeshow sana love baada ya kudondosha hii nyimbo? Nani yuko tayari kujibu? Mtwara.
Yeah.
Kwa nini Mtwara?
Kwa sababu nimepiga simu nyingi sana kwa mkoa, yani simu nyingi sana zinazotoka mkoa wa Mtwara.
Okay.
Yeah.
Wanaupenda sana wimbo.
Yeah, kwa hapa Tanzania.
Kwa hapa Tanzania.
Unaona mimi nimepata feedback hadi Nairobi, Mombasa.
Yes.
Imeshika sana yani.
Okay.
Yeah, ilichafua sana, lakini kwa hapa Tanzania nimepata mimi feedback kutoka Mtwara.
That's nice. Mshaanza kufanya shows au bado? Bado. Who's nervous? Una hamu ya kupiga show?
Naam, kweli na stage unajua ile kwamba nikifika.
Hiyo ni lazima kwa msanii yoyote, lazima uwe na hamu ya kuperform.
Yeah.
Yani hiyo ni lazima.
Wewe kama wewe unaweza kuperform dakika ngapi kwenye stage?
Inategemea na nitakuwa kwa muda huo nimerelease nyimbo ngapi. Umeona bana, kwa sababu unaweza mtu kawa na nyimbo tatu, lakini kwa jinsi vile Watanzania au mashabiki walivyozipokea unaweza ukajikuta una perform muda mwingi sana, kwa sababu unaweza ukamaliza bado watu wanataka tena urudie, ukamaliza watu wanataka urudie. Kwa hiyo inategemea na nyimbo ambazo umerelease zimepokelewa kwa muda gani, yani zimepokelewa vipi na umerelease ngoma ngapi pia.
Okay.
Yeah.
Mwambie sina.
Mfano umerelease nyimbo, una nyimbo mbili, sidhani kama utaperform muda mrefu sana. Otherwise labda pengine mapokezi yake yalikuwa makubwa mno, kwamba ukimaliza tu watu wanataka tena urudie, ukimaliza tu watu wanataka tena urudie, hivyo.
Sasa hivi ningependa kufahamu kidogo historia kidogo za hustle zenu. Nikizungumzia hustle nataka short clip tu ya
Kitu ambacho nilichokuwa napitia ni pale ambapo kuna sehemu nilikuwa nafanyaga bendi, Kilimanjaro bendi ambayo zamani ilikuwa inaitwa Njenje. Nilikuwa natokaga nyumbani Gongo la Mboto, niseme Madafu, Konga Madafu. Nashuka, natakiwa kufika pale saa 6 au saa 7 ndio show zinaanza. Alafu mimi niko yani natokea huko. Alafu ukifika pale Buguruni hakuna magari ambayo yanaweza kufika. Kule wapi wanapitaje pale? Daraja la Sarenda. Kwa hakuna magari ya Muhimbili ndio kidogo yanaweza kasogea sogea sehemu ile. Kwa dakika za mwisho ukifika saa 2 unakuta hamna hata mtu pale. Uko peke yako. Kwa dakika za mwisho nikasema siwezi kwenda saa 2, nitaenda saa 4. Kwa unafika Kariakoo, kwa pale Kariakoo unaanza kutembea kwa mguu mpaka wapi? Hiyo ni saa 6 saa 7.
Okay.
Hiyo tu ambayo niko inaniumiza sana kichwa. Kwa unaanza kutembea Kariakoo pale unatafuta daraja la Sarenda. Unafikiria da njiani sio nitakutana na nani? Sasa mbaya zaidi kwa wale wale mashabiki zako ambao wanakubali sana, utakuta wanapita na pikipiki pia. Hapo sasa utaniona sijui, hicho ndio kitu kinaniumiza sana.
Bwana, ya kwako wewe.
Kitu ambacho siwezi kukisahau katika hustling zangu ni pale ambapo niliwahi kuingia Nairobi. Niliwahi kuingia pale, niliingizwa tu na, yani niseme nilipanda basi Ubungo. Nafika mpakani pale nikaingia bila kibali. Unaona sasa katika kuingia bila kibali ilikuwa usiku hivi. Umeona sasa issue ikawa kwenye kutoka. Wakati nimeingia sikujua kama Nairobi kuna machafuko. Umeona?
Okay.
Kipindi ambacho nimeingia ilikuwa kuna wale majasusi sijui niseme walivamiaga kitu fulani kama supermarket kubwa sana.
Kumati.
Sasa ikawa ile nobody in nobody out. Yaani hamna anayetoka wala anaingia. Imagine mimi nimeingia kipindi kile katika hustling zangu natafuta pesa Nairobi. Sasa nimeingia bila kibali. Sasa ikafika hatua nataka kurudi zangu home. Nafika pale washikaji ambao wamenipokea ile katika kunisaidia bwana, sikuweza kuonekana kwa sababu nimeambiwa ni baki home. Wale sasa bwana, kuna mtu hivi na hivi ameingia hivi. Ikabidi pale mabasi yote ambayo yanakuja TZ yani amegoma kabisa, amekataa kabisa, hapana, huyu mtu sisi hatumtaki kwa sababu hilo ni tatizo. Kwa hivyo mimi nilikuwa na ID tu ya Bongo. Kwa hivyo ilifika usiku kwa sababu ilikuwa lazima mimi nirudi huko. Usiku ulipoingia nikapanda gari la mizigo. Umeona ni kuna konda. Unajua hawa makonda yani wao wanachokiangalia ni pesa, hawaangalii utu wa mtu wala nini. Sema kwa bahati yule mtu yule konda alikuwa ni mtu wa Tanga, unaona. Nikapanda lile gari tap, nikaja mpaka mpakani. Lakini basi zima walikuwa wanajua huyu mtu hana passport, hana chochote yani. Kwa sababu ilikuwa yani da, umewezaje kuingia yani da, yani yule konda mwenyewe anajiuliza huyu anatokaje yani, unajua zile. Wakati huo mpakani pamechafuka, yani ni wanajeshi tu, unajua. Kwa hivyo alichokifanya yule konda tulivyofika mpakani, na ninaweza kusema siwezi kusahau. Yani nawashukuru pia hata abiria wenzangu kwa sababu hawakuweza kuniangusha au kusema yani kuniuza, unajua. Waliona da huyu mtu. Kipindi hiko mishipa ya umu ilinitoka hata siwezi kukwambia kwa sababu nilikuwa najiuliza mimi hapa ndo nimeshakwisha yani, unajua. Kwa sababu imagine rais mwenyewe alisimama na alilia, unaona, kwa ajili ya watu kama hao, alafu Yani ilikuwa kesi kubwa sana. Kwa hivyo nilivyofika mpakani yule konda ikabidi akawa amenipiga kama kibao, shika hii ingia huko. Umeona? Mimi niliingia chini ya gari kubwa ile napiga piga matairi, najigaragaza pale kwa sababu wale wanajeshi walikuwa wameizunguka ile gari. Unaona? Aisee, pita hivi, pita. Abiria wale wanaingizwa hivi ndani. Yaani mimi nilisimama kama msaidizi wa konda, yani kama nafundishwa kazi.
Yeah.
Umeona? Abiria nashukuru Mungu wale walinistiri.
Yeah.
Umeona? Nikaweza kutoka, lakini kutoka pale mpakani kuja nania Tanzania huku, ile gari pale ndio ililala pale pale. Haikuweza kutoka kwa sababu ile ni gari ya mizigo, inakaguliwa kama siku mbili kama sio tatu. Pale ile ID yangu sasa pale ndio ikawa imenisaidia. Palipo kucha sasa nikapanda gari ambayo inatoka pale mpakani sasa inarudi TZ. Umeona?
Yaani Arusha.
Ya ilikuwa inaitwaje pale boda niseme?
Ni Manga.
Na Manga. Tap, Mungu sio Asumani, ikaja ile ile basi ambayo iliniingiza mimi kule.
Yeah.
Yule konda aliniuliza, wewe umewezaje, yule dereva aliweza, umetokaje? Yaani najiuliza hapo umetoka vipi? Nikamwambia Mungu bwana amtupi mja wake. Mungu alijua mimi nimekuja kufanya nini huko. Sijaje kufanya kitu kibaya, unaona. Mungu akanistiri nimetoka. Kwa hivyo pale nilipopanda lile basi, yule dereva kuweza kuongea na mimi pale kwa sababu lazima anakuangalia angalia, hawezi kukuongelesha kitu chochote. Kipindi hiko ilikuwa imechafuka Kenya. Nilimuona mama mmoja ni Mkenya, anasema yeye ni mume wake Mtanzania, lakini ni mlemavu, hana miguu kabisa hivi. Lakini the way alivyoshushwa, sababu kuna vitu vilikuwa documentaries zilikuwa hazijakamilika. The way alivyoshushwa, nikasema mimi huyu ni mama mtu mzima. Je, mimi kijana ambaye nilikuwa sina kitu chochote, hapa ingekuwaje? Umeona?
Okay.
Basi Mungu kubwa, nika yani mpaka nafika Ubungo, yani yule dereva, aisee mdogo wangu, yani wewe una Mungu sana wewe, yani una Mungu sana. Kwa hivyo hicho ndio kitu ambacho siwezi kukisahau katika maisha yangu kusema kweli.
Safi sana. Kwako wewe je?
Mimi bwana namshukuru Mungu sijapitia makubwa hivyo, lakini nakumbuka kuna siku mimi nishawahi kukosa nauli ya kwenda studio kabisa, yani mfukoni sina hata 100 yani. Afu nani, unajua msanii bwana, kuna siku nyingine mtu una mood kabisa, unataka kwenda studio ukafanye kitu.
Yeah.
Sasa inatokea unataka kwenda lakini mfukoni una shilingi yoyote yani, una 100, hata 100 una. Kwa hiyo yani iliniwia ugumu kwenda studio, nataka ukienda kule natakiwa pia nilipe hela sawa ya studio, lakini kuna producer ambaye anaitwa Bob Maneke, producer ambaye alikuwa ananisaidia saidia ku record bila kutoa pesa.
Okay.
Sasa hakuwepo na alikuwa amesafiri kipindi hicho, alikuwa ameenda Nairobi kama sikosei, na mimi nataka kurekodi na ilichukua muda kidogo yeye kurudi. Sasa at least yeye alivyokuwepo ndo alikuwa na kili bana na kutumia njoo njoo studio tufanye kitu fulani. Sasa hayupo na mimi ninataka kabisa, nataka nikarekodi. Kwa hiyo ile siku kusema ukweli siwezi kuisahau, nilikuwa na mood sana kwenda studio, mfukoni sina kitu, yani nauli sina. Basi ikanibidi tu niwe nitulie nyumbani nimsubiri mpaka arudi, ili kazi ziendelee kwenda.
Yeah.
Lakini kiukweli nikawa naumia kwa sababu nilikuwa mtu fulani napenda studio, napenda kushinda studio, napenda kwa sababu studio unakutana na watu wengi tofauti tofauti, unajifunza vitu vingi.
Okay.
Kwa hiyo niliumia, lakini nikasema sasa hizi ndio situation tu ambazo zipo kwenye maisha ya kila msanii ambaye anapitia kwenye maisha ya mziki. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo tu, nikasema basi acha nimsubiri, akirudi nitaenda studio, tutaendelea na vitu vingine.
ABDUKIBA. Bwana, mna mpango wa kuongeza msanii wa kike kwenye kundi au kwenye lebo?
Sio tuna mpango.
Yeah.
Wasanii wapo, sio hawa tu, ila wengine bado hawajawa.
For sure.
Yeah.
Okay. Na wa kike pia.
Wapo popote kone wengi, mtoto wa kike lazima awepo. Tena shughuli yoyote bila mwanamke iende.
Ni mkubwa ama naye ni underground ambaye mnamsaidia kufika juu?
Samahani, lakini ili swali mara pili unalirudia.
Msanii wa kike ambaye anasema ambaye yupo katika kundi ni mkubwa ama ni
Nimekwambia Kings Music wapo kwa ajili ya
okay underground?
kutoa wasanii kutoka hapa kwenda pale.
Okay.
Yeah.
Ni swali gani sana mmeulizwa sana kwenye medias tangu mwanze kufanya media tour na wanahisi hili swali sio zuri?
Kiukweli bado sijakumbuka swali ambalo liko bad.
Okay. Swali gani ambalo mmefanya media tour na mjaulizwa na mnatamani kweli mpate kuulizwa au wewe uulizwe?
Unaona maswali ni yale yale na sidhani kama kuna swali nitatamani kuulizwa ambalo liko very bad.
Okay.
Yeah, ila maswali ambayo nataka niulizwe kwamba mnaendeleaje na mziki, tutegemee nini kutoka Kings Music? Yani vitu kama hivyo ambavyo vinahusu Kings Music.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.